Kwa kitu unachokiamini mpaka useme sasa hivi timu yako iko vizuri, iko imara, kwa kuwa hao walikuwa wamewakosa wamekuwepo, watakuwa wako timamu kwa asilimia ngapi ambazo ndio wanakuwa na imani kwamba kikosi chako kiko vizuri?
Kwanza kabla ya kwa wao, mimi niliwahi kusema neno moja ujue. Niliwahi kusema neno moja, kila mwana Yanga anayevaa jezi ya Yanga aliosajiliwa pale Yanga ni bora. Yaani kila mchezaji ambayo aliosajiliwa Yanga na akavaa ile jezi ya Yanga African Sports Club ni mchezaji bora. Kwa maana hiyo mimi sijabagua kusema kwamba huyu ni kipa. Kwanza najivunia na kikosi bora, hata ukiniwekea Mkane. Yaani hata ukiniwekea Mkane watu watacheka, watafurahi, watafanyaje? Unaona bwana, watasema Mkane. Yaani nisikilize vizuri, tunafika nusu fainali au fainali ya shirikisho, Mkane kacheza mechi nyingi. Yaani ukitaka kuangalia hilo, umeelewa vizuri. Na alafu naye vile vile kila aliyosajiliwa Yanga ni quality. Wanatofautiana material. Huyu ana hiki, huyu ana hiki. Huyu ana hiki, huyu ana hiki. Na ndio maana unasajili wachezaji wenye kaliba tofauti tofauti. Huyu anakupa hiki, huyu hakupi hiki. Lakini wote ni bora. Ila unatofautiana kwamba huyu mkabaji kwa eneo hili, huyu sio mkabaji eneo hili. Huyu katika anapokaba inabidi amkabie huyu. Maana yake wachezaji wote kujumlisha ni bora. Mimi nanipa jeuri sana. Mimi nanipa jeuri kikosi cha Yanga Afrika. Mimi nakwambia kama ingekuwa timu hii inatoka Brazil, ndugu mwandishi, ingekuwa inatoka Brazil, alafu inakuja kucheza na Simba au Yanga ndio iko hapa. Yaani ifanye Yanga ndio hii hapa hii. Umeelewa vizuri? Au ifanye Yanga ndio iwe kama Simba. Alafu Yanga ndio iwe Yanga inatoka Brazil. Sawa? Alafu anakuja kucheza na Madunduka. Yaani Yanga ndio inatoka Brazil. Mimi ninakwambia wallahi wa billahi tena. Mimi nakwambia wangetoa rekodi zao zote. Wangesema hii timu imebeba kombe beaten msimu uliopita, ilikuwa na mfungaji bora, ilikuwa na mchezaji bora, ilikuwa na kocha bora, ilikuwa na uongozi bora, hii timu ina mchezaji, ina golikipa, imefunga magoli kadhaa na imefunga magoli kadhaa. Yaani wangetoa takwimu hizo. Na msimu huu vile vile walifika robo finali, finali kombe fulani, na msimu huu wameenda mpaka hatua fulani, wana mchezaji wao anaongoza kwa magoli katika ligi yao, wana mchezaji wao anaongoza kwa assist, wana nani beki wao ambaye yani kumpita ufanye mahesabu. Yaani wangesimulia data nyingi. Ila hii timu bahati mbaya iko hapa Tanzania kwa kina Ambangile. Umeelewa vizuri? Ina maana kama ipo hapa Tanzania kwa kina Ambangile ambayo haiwezi kuchambuliwa hivyo kimpira, lazima tutaipa gepu, tutaiponda, tutaidharau kwa ajili. Unajua mnabii akubariki kwao. Ndio Yanga Afrika ujue. Yanga ikubariki kwao. Lakini makocha wakubwa wakubwa ukirudi nyuma, kocha El Merreikh ya Sudan kipindi tunacheza naye alisema hii Yanga yani hii timu kuna watu au watu wasinge yani alisema neno gani lile yule? Hebu ngoja nilikumbuke kidogo. Alisema hii Yanga jinsi inavyocheza inacheza mpira kama timu za Ulaya. Yule kocha El Merreikh, na yule kocha timu alicheza timu ya taifa ya wapi? Ya Uingereza ujue. Alisema hilo neno. Alisema hii Yanga inacheza mpira kama wa Ulaya, wachezaji kama wa Ulaya, na hii timu hii naitabiria itafika mbali. Yaani hii timu, yaani mtu asingependa kukutana nayo, hii timu ngumu mno. Unaona bana? El Merreikh akamwona chizi. Akaja kwa kocha sijui nani akaongea kauli hizo hivyo. Kocha akaja Bozidadi wanashuka hapa akaambia hii timu tunaifananisha na Mamelodi, tunaifananisha na Al Ahly. Yaani timu mbili tu barani Afrika wamefananisha. Wamesema hii timu kama ilivyo Mamelodi, hii timu kama ilivyo Al Ahly. Sasa makocha hawa wanaipa ukubwa Yanga Afrika ambao waliosomea mpira na makocha wakubwa wakubwa kwenye mpira. Wewe Ambangile, wewe Jemedari unazunguka tu kwenye kiti, unaanza kuponda, unaanza kudharau timu. Wewe una jicho la kuiona Yanga jinsi ilivyo. Kwa maana hiyo sasa mimi nina jeuri ya kujivunia timu yetu. Tuna timu nzuri, tuna timu bora. Umeelewa vizuri? Unaona takwimu zote wanakafu. Umeziona ndugu mwandishi? Au nikwambie? Wameipa namba 1 Al Ahly, wameipa namba 2 nani Mamelodi tunacheza nayo, wameipa namba 3 Yanga Afrika. Umeelewa vizuri? Namba 4 sijui wamempa nani, nimesahau yule. Sawa, Simba wa mwisho. Yaani kwenye kuiendea kubeba kombe la Afrika. Yaani kwenye timu zenye kutaka kufuzu katika hatua ile. Umeelewa? Na Yanga na Mamelodi. Yaani wako 50 kwa 50, lakini wamempa Mamelodi katika level ya kwamba yeye awe namba 2 kwa sababu kwanza kuna sababu nyingi ambayo kwanza yeye kombe ile FA ile analo yeye kabeba kafika finali na kalibeba lile kombe. Ina maana kuna sababu kama mbili tu wamempa yeye kwa namba 2 pale. Sawa. Ila Yanga wamemweka namba 3 kwenye kubeba kombe. Sawa.
Sasa wewe angalia huyu Dunduka unempromote wewe, wamempa namba 8, yani mtu wa mwisho. Yani kama anaweza akapita hatua hii na akaweza kubeba kombe, yani mtu wa mwisho. Sawa. Sasa mimi ndugu mwandishi, mimi natamba. Natamba kwa sababu najivunia kombe langu, sio kombe, najivunia timu yangu. Sawa, najivunia timu yangu ambayo iko vizuri. Najivunia uongozi wangu uko vizuri. Najivunia wachezaji wangu wana quality. Mimi nakwambia kesho kule, kesho kwa Madiba, kesho kwa Mandela, jiji linasimamishwa. Jiji linasimamishwa na jiji litashangaa na Tanzania itashangaa, ila kuna baadhi wenye uelewa mpira hawatashangaa. Yaani kitu kama iko kazi alionituma mama alionituma kazi nikaifanye kule, kwenda kurudisha heshima na kupeperusha bendera ya Tanzania, kuja hapa nayo kuja kumheshimisha, mimi ninaenda kuifanya kazi. Kesho mimi narudi nimequalify.